Mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto huyo. Huyo mtoto kautaka. Unajua kwa nini naimba mtoto kautaka?
Ndio.
Unajua huyu mtoto kwanza ni msumbufu.
Usumbufu wake.
Huyu mtoto ni msumbufu kwa sababu mimi ninavyojua uwanja wake wa nyumbani ni kule Singida, wapi kule?
Usumbufu wake.
Huko mabonde kuinama huko. Huo ndio uwanja wake wa nyumbani. Mwisho wa siku sasa ametupigia kelele kama sisi wananchi, anasema siku na nyumba kaipanga, si chumba kakipanga. Mwisho wa siku sinikana mpate hicho chumba nimwangalie chumba gani alichokipanga. Nashangaa na kuelekea ndo chumba ambacho mimi mwenyewe ni nyumbani. Sasa huu uwanja wa Amani, New Amani Zanzibar ni wa kwetu, alafu sasa huku katuleta nyumbani. Akumbuke kabisa mwanachama wa kwanza wa Yanga mwenye kadi namba 1 katokea Zanzibar, ambao ni hayati Karume. Uongo kaka?
Nimemsikia kocha wa Singida Black Stars amesema Yanga ni kama Ken Gold.
Na ewa, na sisi tunasema kwani yeye yanao wakuta wenzie huko yeye ogopi?
Na wewe uogopi?
Kwa sababu na mimi yani kwanza yule leo tunakutana wakurungwa kwanza, nakutana na wakurungwa wakali wa hizi kazi ambayo inamkunguta mtu goli moja, mwisho wa siku anaweka bunge.
Singida anaongoza ligi alama 22. Hajafungwa mpaka hivi sasa.
Sasa na ndio maana nimekwambia tumekuja kuweka historia kwamba tunamkunguta mtu ambaye hajafungwa na amesema kabisa, amesema yeye hakuna mtu wa kumshusha kwenye ligi kuu Tanzania bara. Ina maana sasa hivi nikiangalia kwenye msimamo wa ligi kaka, namwangalia ananizidi pointi moja, alafu anatokea wale wale wasemaji wanasema kwamba hakuna mtu wa kumshusha na kata ananizidi pointi moja. Sasa mtu huyu ambaye ananizidi kwa pointi moja namfananisha na mtu anayening'inia kwenye kamba kuanikia nguo au maembe anaoning'inia. Sasa kuanzia saa 2:30 mpaka kwanza sasa saa 10, waambieni viongozi wale wa Singida Black Star, waambie wapige selfie za mwisho mwisho kwenye msimamo wa ligi na kwenda kuchukua msimamo wangu wa ligi. Naomba makoti na kombe la Golden Leaf naondoka nalo mimi. Huyu kwanza amekuja kufia Zanzibar, sasa aseme mwenyewe baada ya kumkunguta akifa huko, tumsafirishe turudi naye, tumwache huko Pemba, msafirishe atamleta wakati sisi tushatangulia.
Kauli ya kocha kusema Yanga ni timu ya kawaida unaizungumziaje?
Nimekwambia hivi, na sisi anasema kwamba Yanga ni timu ya kawaida, tunasema tukutane kwenye dakika 90, kwa sababu kuna watu walijaribu kubipu mziki huu, lakini walipopigiwa mwisho wa siku siku ya pili yake wameandamana, wameweka kibunge, anasema anataka kuhama nchi hii, yaani watoto wa Mudi hao. Sasa huyu Singida Black Star nimemsikiliza ule kocha wao pamoja na msemaji, tena ule msemaji anasema Yanga tusije na matokeo mfukoni. Sasa na mimi nikiwa kama rais wa ehe wote Tanzania, semaji la kafla kutegemea jeshi la mtu mmoja mfukoni, mbona mbali, mimi ninao mkononi. Singida Black Star kafa huyu. Yaani huyu nataka nije nimsimikie mnada wa 5 ili niwaachie Wapemba waendelee kuperuza. Hizo ndo wakali wa hizi kazi.
Mashabiki wa Singida Black Stars wanasema uchawi hauvuki maji, ndio maana mechi hiyo wameleta hapa.
Unaiona Yanga hii, toto la Mudi lile lililoga mnamo tarehe 19 limetubwagia na mvua pale. Mpaka mimi naingia kwa Mkapa, toto muda anatutambia, anasema kwamba babu yao karudi biashara ile, mechi mchezo ule umeisha. Baada ya kumkunguta yenyewe mashahidi, tumeona mpaka sasa hivi anatema mate mji mzima. Tunaona wanataka kuhama Tanzania kisa kukungutwa goli moja tena goli moja, wamejifunga kina Kijili, yani wachezaji wao. Sasa huyu Singida Black ukisikia kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, basi ni leo. Tunataka tuje tuweke historia katika miaka kede kede Yanga hajawahi kuongoza msimamo wa ligi akiwa amemkunguta mtu ugenini. Maana huko tuko ugenini, mimi mgeni, ye mgeni, ye mwenyeji huko. Sema mimi ni mwenyeji kutokana na mwanachama wa kwanza wa Yanga hayati Karume ametokea Zanzibar. Sasa acha nije nikae kileleni. Baba, nimfananishe huyu Singida, namfananisha na mama mmoja aliyokuwa anakaa kule Mbagala kule Dar es Salaam, miaka 6 anakuambia hajawahi kupata siti. Unaona bana? Siku hiyo unaombea kangangana, kaingia dirishani kaenda kukaa kwenye sita akasema ashukuru Mwenyezi Mungu.
Pembeni ya dereva.
Yani angalia story inayokupigia mama miaka 6 akakaa Mbagala hajawahi kupata siti. Siku hiyo kangangana kaingia dirishani kakaa kwenye siti akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nashukuru Mwenyezi Mungu kupata siti na kuja kutamaki siti ya dereva.
Unamaanisha kwamba Singida Black Stars kwa nafasi ya kwanza hivi sasa wamebahatisha.
Yani amekaa kwenye siti ya dereva sio kabahatisha. Na ndio maana nimekwambia anaipiga kelele Tanzania hii. Angalia kwanza amekutana na nani? Yaani piga kelele umekutana na Yanga, umemfunga umetoa sare. Yaani unapiga kelele Yanga hujakutana nao, Yanga hii hatari, Yanga ya moto. Pila uinome pila uyangasule blockbuster zinazopigwa long range aogopi.
Na wewe uogopi Singida Black Stars hii kabla ya kuwa Singida Black Stars ndio ilikuwa Ihefu ambayo ilivunja biteni yako.
Kaka. Aha, tena umenikumbusha walikuwa wanaitwa Ihefu. Sasa kipindi tena historia.
Na ndio waliovunja
Ngoja, sasa historia tena umenikumbusha.
mechi ya 49 kuelekea 50 ukafungwa 2-1.
Kipindi hicho yuko kule Mabona.
Na hivi sasa hujafungwa mechi 7 kwenye ligi na wala hujaruhusu goli.
Yupo sasa kipindi kile alikuwaga wapi? Alikuwaga kwenye mashamba mpunga. Sasa kule kabla hujavuka kwenye mashamba mapunga kwa kule kulikuwa kuna daraja la kuvuka kwenda ng'ambo ya pili.
Leo amekuleta sasa.
Pale walikuwa wanaweka ukinyemba wale nani wale EF wale. Sasa ndio wamegeuka kwa Black Star. Sasa muulize, baada ya kutolewa msimu uliopita, unakumbuka mechi ya mwisho akiwa anaitwa EF, unakumbuka kwa Chamazi nimemkunguta ngapi baada ya kuhama Mbeya kule? Nimemkunguta 5. Una kumbukumbu Chamazi nimemkunguta 5 baada ya kuhama nani Mbeya. Ndio tukasema kumbe kuna unatumia ukinyemba. Sasa
Lakini ana historia ya kuvunja rekodi zako.
baba, unaona hiki?
Mpaka hivi sasa msimu huu hujafungwa.
Nimekwambia hivi, unakiona hiki kibuyu hiki nimeagizwa na babu. Yaani timu zote ambazo zinatumia.
Babu anasemaje?
Babu, naongea na waandishi wa habari hapa. Nipo Amani Zanzibar, kunyu Amani Zanzibar. Kuna kiumbe mmoja anasema eti mimi sijafungwa kwenye ligi na timu hiki kilikuwa kinaitwa zamani, kilikuwa kinaitwa EF, sasa hivi ndo kinaitwa Black Star. Kinapiga kelele kusema kinakuja kunifunga. Sasa babu, unaniambiaje matokeo ya leo? Ngapi? 5. 5 ngapi? 5 bila, 5 bila. Kama za watoto wa Mudi za kipindi kile za 2023 24. Sawa babu. Kwa tufunge. Tunawapigia pira winome. Sawa babu Mwendegunga. Haya. Haya. Hii ipo kama jacket proof. Sawa babu Mwendegunga. Haya. Mimi rais wote tena. Haya. Unaona babu.